Pia tutoa pongezi na nyinyi kina mama, hizi ni pongezi za upendeleo. Nyinyi ni miongoni mwa wanawake wachache ambao mnatupa heshima kweli kwenye nchi, mnatupa heshima kubwa.
Kabisa.
Na mimi naambia watu, nyinyi kuna vitu ukifanya unaweza kujihisi unafanya kwa sababu yako tu, lakini unafanya kwa sababu ya industry.
Yeah.
Kabisa.
Nyinyi wawili mnasababisha mnatupa heshima kweli kweli kwenye industry.
Yeah.
Nakosea nini?
Kabisa, na wanajituma, maana huyu mpaka dakika ya mwisho naona wanafanya kazi
Mnatupa heshima kubwa sana.
Mhm.
kama kawaida, na huyu ulikuwa hivyo hivyo, sio jambo dogo.
Mnatupa heshima kubwa, lakini ukiacha heshima kubwa siku zote no matawati mnahakikisha kwamba amuachi upuuzi kuingia kwenye kitu.
Yeah.
Mnaenda kushikamana, mnaweza kukasirika kidogo mkapiga na simu wenyewe kwa wenyewe. Na mimi hakuna kitu nachokiheshimu kama mmoja wapo akisema na kitu kibaya anampigia mwenzie.
Mm.
Anampigia mwenyewe.
Yeah.
Ukisikia tena upigie mwambie fulani, ah, hiyo sasa inakuwa mbaya. Lakini wanaongea wenyewe wanamaliza fresh.
Eh, kweli.
Leo umejifungua, umekuja kuangalia mwenzio.
Haja. I am really happy that amekuja.
Yaani mimi kikweli naona na naendelea kuwaomba na kuwasisitiza, lazima muendelee hivyo.
Yeah. Yeah.
Industry ngumu kwa wanawake mpo wachache.
Mko wachache sana.
Sisi wanaume huku unajua sisi wanaume tuko wengi tushazoea.
Kabisa.
Yeah.
Nyinyi mpo wachache, mtachonganishwa, mtagombanishwa, mtafanyishwa siku riziki, kila mtu ana riziki yake.
Yeah, kweli keki ya taifa ni kubwa.
Nyinyi wote mnafanya vizuri na kila mtu anatengeneza riziki kwa upande wake.
Kubwa.
Mm.
Mtu hawezi kupiga show nchi nzima eti siku moja umejua kwa wenzako.
Haiwezekani.
Kutoka Mwanza mzee atakuwa Arusha, na mtu hawezi kukaa siku nzima utasikia nyimbo za Zuchu atachoka, atakasikiza ya
Haiwezekani.
Asikia mtu mwingine sahihi kabisa.
Nandy. Ndio hivyo. Kwa hiyo yani mimi nawasihi ndio kufanya kazi, mwende kutupa heshima. Mnatufurahisha, mnatufurahisha. Na mkikozana sisi, mimi na huyu bwana ni washikaji sana.
Kabisa.
Eh, na hawajali kugombana
Eh,
Mkikozana yani
hata hawajali maisha yetu.
eh.
yani
Ya kwenu tunawachieni.
Hawajawahi kwa kweli.
tuachane wenyewe. Na tukisikia kuna kitu mnatukwaza.
Yeah.
Kabisa.
Lakini siku zote mmekuwa hamtuweki katika hizo masuala ya kukwazana.
It's awkward. Yeah.
Hamtuweki katika masuala ya kutugombeza. Ndio maana mimi na Nenga tunapendana kweli kweli. Ingekuwa nyinyi ni nyinyi ni watu ambao mnatutia kwenye mahitilafu, mngetugombanisha mpaka sisi.
Upendo wetu uko pale pale.
Yeah.
Kabisa.
I'm just glad that we are able to talk. Mimi na Nandy tunaambizana ukweli kabisa.
Kabisa. Kweli. Kweli.
Tukipigana simu ngumu siku hiyo inakuwa ni siku ngumu.
Yes, siku ngumu kweli.
Yeah, it's true. But I'm glad that we get out of that negative space.
Kweli.
Industry na vitu vingi, but I'm really happy that we are not taking it personal.
Kweli.
Unajua hawa kwanza wana features nyingi. Unajua wote wamezaliwa mwezi huu?
Mmoja.
Mmoja.
Eh, watoto nao mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Kweli.
Eh. Na Kaio wameanza pamoja Techno. Kwa hiyo mtakutana sana.
Yeah.
Mungu mwenyewe kashaika hivyo.
Yeah.
Eh.
Inshallah Nandy Festival ya mwakani kama nitakuwa sijaongeza mwingine
Msipokutana huku
Kweli.
niko hapa.
mtakutana huku. Eh.
Msapotiane.
Kabisa.
Eh, kabisa.
Kusapotiana ya kumharibia mtu mwingine yote.
Kabisa.
Ah, kabisa.
Kweli kabisa.
Hakuharibia kila mtu na riziki yake. Kusapotiana hakuna kinachoharibu.
Kweli.
Na ndio amekuja hapa hakuna kinachomharibu.
Hakuna.
Kwa kesho kaenda kwa
Haupunguzi
Hakuna
jambo lake hakuna kinachopungua.
kitu.
ilopungua ya, hakuna kinachopungua.
Kwa hiyo tunatakiwa tuishi hivyo tu. Unajua industry za zamani zilikuwa katika kupandikiza watu chuki sana. Kwa sababu yes, yeah, no, hii at least sasa hivi.
Na hata ya kwetu.
Si industry yetu zamani mnachonganishwa. Yaani nyinyi mtabidi mchongane, mpende msipende.
Mchonganisho.
Lakini jiongeze chochote sasa hivi. Kwa sisi tunawashukuru kwanza kwa niaba kama ya mababa, kabla kufika kwenye sherehe yetu mnatuangaliaje?
Kweli.
Na kipekee
Eh,
Wana hilo swali.
niko very serious. Na kipekee Nenga nitabidi muombe hapa wewe ndio awe ndio kama best man wangu wa kuingia.
nipo hapa, taingia.
Ndio kabisa hapa.
Eh, nipo.
Na ama baada
Na baba
Eh,
tutawaalika kidogo
wamepata sherehe yao.
eh,
muingie, na katika kuingia nitamua pia Nandy ndio atakuja na mama mtu.
Mimi mama mtu.
eh, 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 eh,
Yaani shirikozi shaiweka. Ndio tutazamaje? Kwa sababu pale watu wataona aibu wakiona watu.
kabisa.
Watacheza sampa.
Eh.
Tutatazama vipi kama sio hela bana. Tutatazama kwa jicho gani?
Anzeni kuandaa kabisa mpya, tunataka zije mpya mpya tu kina baba.
Na marafiki tunao Nenga.
Eh, ndugu yangu.
Hapa tuambie tu mnafanyaga
Eh.
Hiyo kamati yenu sijui itakuwaje.
shughuli zenu. Shughuli zenu nyinyi mnafanya shughuli. Tutaonesha shughuli zinatakiwa zifanyikaje.
Kwa kweli.
Tunaonyesha kama na sisi tuna watu.
Maana kamati
Eh.
Na nitawaambia tu wa Dar es Salaam zile siasa za Katoro ziweke pale.
Kabisa.
Sio umeelewa eh?
watu
Mjiandae. Eh?
mtawalika.
Ah, tunaachaje?
Tualike.
Eh.
Tualike.
Tutaiona hiyo bana, kwa sababu atakuwa amepata kitu chao.
Twende.
Eh, kabisa. Bwana, tu mpumzike pia maana jamani. Najua hizi eka.
Bye bye.
Hongera. Nikirudi nyumbani sasa nitarudi nyumbani.
Thank you. Kwa kweli.
Phoenix baba.
Kwa kweli.
Hongera sana.
Haya.
Najua shughuli sio mchezo. Shemeji yangu.
Bye jamani.
Mpate muda wa kupumzika jamani.
Yeah.
Hiyo ndo la muhimu.
Bye.
Bana my brother.
Mkurugenzi Mary Kisanga.
Unajua umemkomesha kwenye mtoto.
Eh, lazima.
Umemkomesha no maneno no discussion.
Mimi nimeiga sura. Kwa nini kwanza umemwachia sura bebe? Safari hii sijakubali.
Sio no maneno na discussion sahihi.
Nitapambana inayofuata.
Sasa tunapoongea kuna kuongea.
Hapa kweli.
Mdomo umetufunga.
Subisha chuma zile ndio umemaliza.
Eh,
Maumivu yatapungua kama mtoto mimi nikaona
Au matangazo yaliyopostiwa, ile iliyopostiwa.
Inakuja na ile clip, yani jamaa anakuja hata sio.
Tena kwanza. Ukiniona mimi kufungua mara kwanza,
Daktari ya kweli.
kilo 120.
Sio mna kilo 82, mnazifikiria
82 ndogo. Nikachana
sana. Mimi ni mtu ambaye nikiwa tu na kilo 60 nimeshakuwa
Let me show you something. Ili uone sasa kwamba wewe una afadhali.
Ah, lakini ndogo nafurahi.
kitu, lakini wewe mrefu, wewe mrefu,
Kilo 120, of course mimi mrefu. Mimi mrefu. Yeye kuonyesha kitu hapa chini.
Ah,
ili ujue mimi nilikuwa heavy duty.
Nikaa pale wana wakatukosa.
Nilikuwa heavy duty.
Lakini watu wengi sasa.
Yaani nikapunguza kilo, wala stress ndio kuzunguka.
Ipo na
Mimi
Nimesikia
Mimi hata 100,000 na ngapi? Mimi
Ah.
And I'm not planning to go back and
Zuchu Zuhura.
Basi ndio maana ulikuwa haujibu message, kumbe umeshaleta huko.
Nilikuwa tayari nishakuja huku machinjioni.
Eh,
Jamani, hongera. But I feel like you're fit.
Asante.
akaa wote
Yeah, I'm trying.
Eh?
Yesterday was a night.
How are you?
Today is better.
Eh? Asante.
Jana ndo nimeumwa sana, lakini leo tumekaa.
Tumekuja na zawadi jamani, tutoe zawadi ya.
Mimi nimesema mna zawadi.
yaani alafu subiri ngoja nikwambie kitu.
Mimi naambia simama kwa huku.
Mbona
Aha, kwa ajili ya
Sasa
umekaa kama TRA
kabisa.
kwa zawadi yetu tuishike kwanza.
hivi?
Yaani avokaa kama anapasisha
Tuko ah, okay basi sawa.
Eh.
Mimi nimwambia tu njoo kwa
Mbona umebeba na weke hapa
Mbona
hapa.
tupige picha.
umekaa kama TRA hivi lakini?
yaani kama
Mimi niambia njoo kwa huku.
Yaani
mpasishaji fedha.
How
umekaa kama
Yeye tumekuja na zawadi.
is it? How are you?
Ah, mimi sijasema kwamba na zawadi.
I'm getting better. Today I
As a matter of fact, also zawadi. Zawadi yangu mimi inakuja.
It was bad, eh?
Baba mnatazamaje
I
zawadi gani
kwa
know.
tukutazame kwenye video?
No one tells you.
kwenye event.
Nobody. Yeah, I thought.
Ipi?
No one tells you exactly how it
Inakuja baba mnatazamaje?
Eti baba event inaitwa baba?
goes down. You experience it yourself.
Yeah.
Hongera bwana.
Yani yesterday was the night.
Chochote kitu.
Pole.
Yeah, today I woke up.
But nimeona kama you're at least una mwendo.
Ile zote ziwakimbia sikujua bana.
Anza kidoti zima.
Lakini usiku ilikuwa mbaya sana.
Kidogo.
The sleeping, huh?
No, I didn't sleep. We didn't sleep.
This is nice. This is nice.
The floral arrangement. Yeah, it's really cute.
Ah, tumekuja sasa vipi?
Huyo ndo Mr.
Mnaweza mkatengeneza kiwanda.
Zuhura. Tumebadilisha sasa hivi Mr. Zuhura tuna. Mr.
Yeah, at least naye apate jina langu.
Zuhura.
Mr. Basi niite Mr. Chuchu au Mr. Zuchu. Jamani, hongereni sana.
Nashukuru sana.
Hongera, hongera sana sana
We are so proud of you.
Asanteni sana
sana.
Tunasubiri your naming ceremony.
mjue naomba.
Yeah.
Oh, there's a naming ceremony?
Lakini haya mambo sijui ya baba tunamtazamaje, haiwezekani.
Yes, no. Kuna so kabla ya naming ceremony kwenye shughuli kama hizi nyinyi wakina mama mnajipendelea sana.
Kashaiandaa
So na kwa kuwalinda wanaume na kusimamia haki za wanaume, kutetea haki zao.
kutetea haki zao.
Naona msupport.
Tumekuja na event inaitwa Baba Mnaniachaje, Baba Mnanitazamaje.
Avo adasha
Na nyinyi kwa kuwa mnafanya baby shower, sisi tunafanya ada shower.
Ada shower. Sasa ada shower sisubiri mpaka mtoto
Inatokana na
Okay, asante.
akishakuwa mkubwa.
Asante.
ada manake nini?
Eti sana eti anajielezea.
What ada?
Nisikie sasa mimi naelezea.
shule, ada ya shule like
Oh, ada.
Yeah, ada shower.
But mtoto hajakuwa.
Mtoto eti ndio mbona hata pampers shower.
Jamani, nisikilizeni basi. Kwa sababu miezi 9 ya mama, baada ya miezi 9 kuproduce kuna baby shower.
Diapers.
Lakini sisi tuna miaka 20 na kitu ya mtoto kusoma chekechea, nursery, mpaka chuo.
Kiarabu.
Ada shower. Tumpokea usalama wake mtoto.
Kwa hiyo ni lini mnafanya?
Inaitwa Baba Mnaniachaje, Baba Mnanitazamaje, ada shower.
Labda watakufanyia kina Kim Kiandu.
Ah, jamaa, sisi tutawalika.
Ana sisi
Na kwa sisi tunajua Kidoti Foundation kwa namna wanathamini, hawachagui jinsia, hawatengi jinsia, watu wa kusimama kote.
Jamani, kweli mimi napenda hizi mambo jamani.
kwa hiyo watakuwepo kusupport kwenye ada shower.
mimi swala binafsi yangu nimelikataa.
Oh, utaji support wewe ni big boss.
Yeah.
Pole jamani, really?
Yangu ya mtoto.
It must be very exhausting.
Eti kasema hivi eti
Wakwache, huh?
Sihitaji support yoyote. Inahitajika ada ya mtoto, ada shower.
sasa, lakini tumesema baba mnaniachaje?
Ana maanti zake.
Maanti ndo sisi hapa tuko hapa jamani.
Yes.
Kama
Njoo tukutunze hii 10,000 tuondoke.
alafu karibu. Baadaye utakuwa unamwangalia.
What about yaani baba anaanza kuniangalia papa hapa
Baadaye utakuwa unamwangalia.
Walau 10,000 kutoshe.
Nini
Mungu akusaidie.
Mama kafanya kazi kubwa sana. Hao anachukua
Hiyo
Yaani kwa kina mama ndo they need everything.
Mfano wa baba anaangaliwaje? Naomba mjifunze kutoka kwa Yesu.
kwa kweli.
No, hii ni Kidoti Foundation jamani.
Jamani, Mungu
Huyu ni mwakilishi.
Kutoka.
Huyu mtoto ana baraka jamani.
Umeona?
Jamani, Mwenyezi Mungu akutetea, watetee, wazidi kuwahurumia.
Amin.
Lakini wapongeze Kidoti Foundation kwa Kidoti Foundation bana, nyinyi mkoani kwenye matukio ya kijamii mko mstari wa mbele.
Spokesperson.
Amen.
Hamchagui, hambagui,
Mbona ukuja
Hatubagui.
I traveled.
Haijalishi jinsia, anakupa maua yako yata. Unataka unataka kama unataka.
Ah, samahani.
Amchagui jinsia.